Naam, karibu kwenye Dark Birthday. Ni simulizi mpya na nzuri ambayo itakufunza mambo mengi mazuri. Jina langu naitwa David Moses, nikombe tu subscribe mrlovesimulizi basi ili kuweza kupata simulizi nzuri na zenye mashiko na zenye kukufunza mambo mengi zaidi. Karibu kwenye Dark Birthday, birthday nyeusi. Leo ilikuwa ni siku yangu ya birthday. Hii ni siku muhimu sana kwangu, japo sikuwa na pesa, ila nilitamani kufanya mambo mengi ya kunifurahisha. Nilitamani kupata nguo nzuri, nilitamani kutengeneza nywele zangu, nilitamani kutafuta keki nzuri na kubwa ya kunivutia kwa ajili ya siku hii yangu muhimu. Hivi vyote vilibaki tu kuwa kama matamanio yangu, maana sikuwa na pesa ya kufanya kitu chochote kile. Nikiwa nyumbani nilimfuata mama yangu chumbani kwake na kumwambia, "Mama, ujue leo ni birthday yangu." Mama alicheka na kuniambia, "Najua fikra Vanessa unataka zawadi hapo, sio? Happy birthday mwanangu. Chukua hii 1000 ukanunua kitu chochote ambacho kitakupoza moyo wako." Nilitabasamu na kumshukuru sana mama yangu. Ni kweli mimi ni mwanamke mkubwa sasa, ila hata hii 1000 sikuwa nayo zaidi tu ya kuwa mimi mwenyewe. Basi nikachukua na kuondoka zangu. Moja kwa moja nilienda dukani, nikanunua vocha na soda kwa ajili ya kuipoza koo yangu, lakini pia kuweza kujipoza mwenyewe. Ile vocha niliweka kwenye simu yangu ili na mimi niwe kipo mtandaoni, maana naingia kwa manati kweli, ukizingatia kazi sina na pesa sina. Basi bwana, niliingia mtandaoni huku nikijiburudisha na soda yangu. Sikuwa na simu kubwa sana, ilikuwa ni simu tu ya kawaida inayokubali tu mtandao wa Facebook pekee. Basi nikajipiga zangu picha na kujiposti kwenye mtandao wa Facebook na kuandika kuwa happy birthday to me. My wish ni kuwa na furaha na pesa nyingi katika maisha yangu na nipate mume tajiri sana. Mimi kwangu sikuona ubaya wa maneno hayo, kwani ni kweli ni kitu ambacho nilikuwa natamani nacho sana muda wote. Sasa nilivyoposti tu nikaanza kupata likes na comment kibao. Wengine waliniombea mema na wengine walinijoboa kwa kutaka mume tajiri. Nilitamani kufuta kipengele cha kutaka mume tajiri, ila sikuwa na tatizo, kwani ni kitu ambacho kipo ndani ya moyo wangu na ni matamanio yangu kweli. Ingawa kuna wengine walinijoboa sana kuhusu mume tajiri, wengine waliniuliza, unataka mume tajiri, je wewe ni tajiri? Nikawa nawashushua tu na baadhi ya watu kunisaidia kuwa kila mtu ana matamanio yake, waniache na matamanio yangu. Basi bwana, muda mwingine pia nilikuwa naingia mtandaoni kusoma comment za watu, maana leo walinikomenti watu wengi sana. Kwenye mida kama saa 2 hivi usiku niliingia tena mtandaoni. Niliingia na kukuta meseji nimetumiwa. Basi nikaifungua hii message na kukuta imetumiwa ujumbe na mtu ambaye hata yupo kwenye orodha ya marafiki zangu wa Facebook. Na ujumbe ulioandikwa hivi: Happy birthday Vanessa, mimi ndio mume tajiri uliokuwa unanihitaji, nipo hapa kwa ajili yako. Ujumbe huu ulinistua sana na kufanya nimuulize, kwani wewe ni nani mwenzangu? Muda huu nikapokea tena ujumbe, ah, jamani Vanessa, kwani wewe ni mgeni wa mitandao wa Facebook au? Jina langu si lipo hapo juu? Sawa, jina lako lipo hapa juu. Je, mimi unanifahamu? Akanijibu akuniambia kuwa kwa nini sikufahamu Vanessa? Mambo yasiyo mengi, tafadhali naomba namba yako ya simu. Nilikuwa na mashaka kidogo. Basi nikaamua kuingia kwenye ukurasa wa huyu mtu ili nione kikuwa yeye ni nani. Niliona tu ameweka picha za kawaida kiasi kwamba sikuwa na mashaka naye zaidi. Basi nikarudi kwenye ujumbe na kuandikia namba yangu ya simu, na yeye akanijibu kuwa asante sana Vanessa, na kupigia sio muda sana. Sikujibu kitu, ila nilishika tu simu yangu na kuweza kuitazama. Kweli kabisa, ndani tu ya muda mfupi simu yangu ikaanza kuita. Namba ilikuwa ni mpya na kufanya nijue kuwa itakuwa ni namba ya yule mkaka wa Facebook. Basi nikaipokea simu. Hello. Ndio Vanessa, ni mimi mume wako tajiri ndio naongea hapa. Kwanza nikaguna na kucheka kidogo, kisha nikamuuliza, haya niambie una utajiri gani? Aliniuliza swali ambalo kidogo lilinipa changamoto ya kujibu. Kwani tajiri anatakiwa kuwa ni nini na nini? Tajiri anatakiwa kuwa na pesa, mali na nyumba na gari. Akacheka na kuniambia kuwa hivi vyote mimi ninavyo. Je, uamini? Ndiyo, siamini. Sawa, nifanye nini ili uweze kuamini? Nilibaki kimya tu. Basi akaniambia tena kuwa najua leo ni siku yako ya kuzaliwa. Ingawa siku imeisha, ila kuna mambo mengi ambayo ulitamani kuyafanya siku ya leo. Unaweza kuniambia ni mambo gani? Nikaanza kumwelekeza kitu ambacho nilivyokuwa nahitaji. Mimi nilitaka kutengeneza nywele zangu, nipate nguo nzuri na mpya, ninunue keki kubwa nzuri kwa ajili yangu katika siku hii ya leo nzuri kwangu. Oh, mahitaji yako ni machache sana. Yanaweza kugharimu kiasi gani hivi? Nikajitahidi kuhesabu kwa haraka haraka kichwani, kisha nikamwambia kama 100,000 hivi au 150,000. Sawa. Ukikata tu simu utapokea pesa hiyo ambayo unahitaji. Na unaweza kuifanya siku ya kesho ikiwa ni siku yako muhimu sana na yenye furaha. Nikaitikia tu. Na kweli kabisa nilipokata tu simu yangu, Nikashangaa kuona message ya muamala kuwa nimepokea shilingi 210,000. Kiukweli nilishtuka sana na kujiuliza, ni kweli nimepokea hii pesa? Ni kweli au naota mimi? Sikutaka kupoteza muda, kwani niliamua kutoka nyumbani na kwenda kwa wakala kuweza kuitoa ile pesa. Kweli kabisa, nikaitoa pesa na kuwa nayo kwenye mikono yangu. Nikatabasamu na kujisemea mwenyewe, kumbe watu wema bado wapo duniani, eh? Kweli raha bado ipo katika haya maisha. Hata mama alishangaa kuona nilivyokuwa na furaha, ila kwa muda ule sikumwelekeza mama kwa sababu ya mimi kuwa na furaha vile. Muda kidogo ikaingia meseji kwenye simu yangu kutoka kwa yule kaka. Du, Vanessa kweli noma. Kumbe umeshaenda kuitoa ile hela kabisa eh? Nikacheka mwenyewe na kujiuliza amejuaje kama nimetoa hiyo hela. Ila upande mwingine wa moyo wangu ukaniambia kuwa alitaka kuirudisha ile kwake, lakini akaona kuwa imeshatolewa. Nikatabasamu na kujishikia tu mwenyewe na kuweza kujisemea moyoni mwangu, huwa ajui kuwa kuna wajanja zaidi yake. Tena leo chakula hiki cha usiku cha nyumbani sili kabisa. Naenda kula zangu chipsi na mayai na kuku kule, halafu nashushia na soda kwa raha zangu mwenyewe. Nikatabasamu na kutoka zangu nyumbani. Nilinunua vitu ambavyo nilivipanga na kisha kurudi zangu nyumbani. Niliweka zangu mezani na kuanza kula. Mama aliniuliza, "Vipi Vanessa, umetoa wapi hela ya kununua hivyo?" Ah, mama, ni marafiki zangu tu wameweza kunitumia zawadi ya birthday. Oh, hongera sana. Kumbe na marafiki wazuri eh? Hongera mwanangu. Nikatabasamu. Ila nilipomaliza kula tu kuna message iliingia kwenye simu yangu kutoka kwa yule tena kijana. Mke wangu Vanessa, yaani umekula chipsi mayai zako na kuku hata kunikaribisha hujataka. Je, amejuaje kama Vanessa amenunua chipsi mayai na kuku? Na kwa nini mara zote ambavyo Vanessa anafanya kitu yeye anamuuliza? Je, huyo mwanaume ni nani? Na anajuaje? Basi usikose kufuatilia kipande cha pili cha simulizi hii nzuri kabisa ya Dark Birthday, Birthday Nyeusi. Mara meseji ya pili ikaingia tena kwenye simu yangu. Nikaifungua na kuisoma. Vanessa mke wangu, hata usijali. Najua utakuwa umeshtuka sana kuwa nimejuaje umekula hicho chakula. Na najua Afrika dada wanavyopenda hicho chakula, ndio maana nikakwambia hivyo. Hata usiwe na mawazo mengine. Hapo kidogo nikapumua, ila hizi meseji zake zote sikuweza kuzijibu kabisa. Muda wa kulala nikajiandaa vizuri na kupanda zangu kitandani. Ila nilivyojiweka tu kitandani, simu yangu ilianza kuita. Nikaichukua na kukuta kuwa ni kijana yule wa Facebook. Basi nikaipokea na kuanza kuongea naye. Vipi mke wangu Vanessa, Zamida, alafu mimi sio mke wako bwana. Akacheka na kusema kuwa kwa nini Vanessa, unitaki au? Sikujui wala unijui, siwezi kuwa mkeo. He, jamani, si wewe Vanessa ndiye uliandika kwamba unahitaji mwanamke tajiri, si ndio wewe jamani au? Ndio mimi. Sasa umempata mwanaume tajiri, ni kitu gani tena unataka? Mwanaume tajiri wakati sijawahi kukuona, sikujui na wala unijui, na sijui kama nitakupenda. Akacheka tena na kuniuliza, kwani unapenda mwanaume wako awe na muonekano gani Vanessa? Nikaguna kwanza, kisha nikamwambia nataka awe mrefu, awe na mvuto, yani awe na sura nzuri ya kuvutia, awe na mwili wa kiume, asiwe mweusi sana wala mweupe sana, yani awe maji ya kunde hivi, awe na ndevu kiasi ambazo zinanyoleka alama ya O, na awe na pesa pia. Sasa vyote hivyo umevipata kwangu mimi. Yani hizo sifa zote unazozisema Vanessa, zote ninazo mama yangu. Panga tu siku ya mimi na wewe kuweza kuonana. Tuonane siku gani? Kesho kutwa. Sawa Vanessa, nakupenda sana mke wangu. Ulale salama mama wa watoto wangu. Sikumuitikilia wala nini, ila niliweka simu pembeni na kulala kwa muda huo. Nikiwa nimelala kwenye usingizi mzito kabisa, nilihisi kuna kijana ananiingilia kimwili. Yaani alikuwa akifanya tendo la ndoa na mimi kabisa. Cha kushangaza nilihisi raha ya kipekee ambayo sikuwahi kuipata katika maisha yangu. Basi nikashtuka na kujiangalia. Kweli kabisa nilikuwa nimechafuka. Nikaogopa sana na kusema kuwa nilikuwa naota au jini mahaba kanitembelea au ni kitu gani hiki? Kama ni jini mahaba, mbona nimepata raha sana? Tena raha ambayo sijawahi kuipata katika maisha yangu kabisa. Ila naogopa mimi. Basi niliinuka na kwenda zangu kuoga. Kiukweli niliogopa kulala kabisa na sikuweza kupata usingizi hadi pakakucha. Palipokucha tu mama aliniita na nilitoka chumbani kwangu kumsikiliza. Sasa Vanessa mwanangu, nimekuita ili tusaidiane mawazo kwa hili. Nini tena mama? Mdogo wako Valentino wanataka kumrudisha nyumbani kwa sababu ya ada. Mdogo wako anadaiwa ada na inatakiwa nimalize ada ndio aweze kufanya mitihani yake ya mwisho. Hapa hata sielewi mama yako. Nimempigia simu baba yenu hajanipa jibu la maana. Kuolewa na mwanaume maskini ni shida sana mwanangu.
Hayo ni majanga mama yangu. Bora hata Vanessa ungekuwa unafanya kazi. Sasa ni nani atakayekuwa ili jahazi mwanangu? Kweli Valentino ashindwe kumaliza shule kwa sababu ya ada. Leo inaniuma sana. Ningepata hata sehemu ya kukopa tu ingenisaidia, ili nikipata pesa yangu kule niweze kulipa hapo ambapo tumekopa. Basi nikamuuliza mama, kwani anadaiwa shilingi ngapi? Bado 300,000 mwanangu. Unadhani ninazinya wapi mimi lo? Hadi akili hazifanyi kazi kabisa hapa yani. Nikawaza kidogo kuwa nimweleze mama kuhusu mkaka wa Facebook au nisimwambie. Ila sikuwa na namna zaidi ya kumwambia kuwa aweze kusubiri mama yangu. Nirudi zangu chumbani kwangu na kumtumia message yule mkaka wa Facebook. Mambo vipi? Salama mke wangu, niambie mahitaji yako barafu wa moyo wangu. Nipo tayari kukuweza kukuhudumia na kukusaidia mke wangu Vanessa. Niliguna na kumtumia ujumbe tena. Samani, mdogo wangu anadaiwa ada 300,000. Hapa anaweza kurudishwa nyumbani muda wowote ule bila kufanya hata mitihani yake. Hii message haikujibiwa, ila ndani ya muda mfupi kabisa ikiingia message ya muamala kwangu. Nikashtuka kidogo, maana ilionyesha kuwa nimepokea 350,000. Nikajisemea mwenyewe, du, huyu kijana ana hela sana eh? Sijapata kuona. Basi bwana, nikatoka chumbani kwangu moja kwa moja nilienda kwa wakala kuweza kuitoa ile pesa. Nirudi na kumkabidhi mama ambaye alishangaa sana na kuniuliza, Vanessa mwanangu, umepata wapi pesa kirahisi hivyo? Nikatabasamu, ila niliamua kumwambia mama kama utani vile. Mama, jana si nilikuwa birthday yangu? Mama akadakia, kwa hiyo hii ni zawadi ya birthday yako au? Hapana mama, ila jana niliweka picha yangu mtandaoni ya kujitakia birthday na chini niliandika kuwa natamani kupata mwanamume tajiri. Kuna kijana alijitokeza na kuanza kunitongoza kule. Basi leo nikamwambia kwa kweli unanipenda na wewe ni tajiri, naomba 300,000 tu, ndio kanitumia hiyo. Wewe Vanessa wewe, ya kweli hayo? Ndio mama. Mbona hiyo ni bahati ya mtende ro? Naomba tumshikilie huyo kijana. Hebu nipe hela basi nikamalizie na mambo yangu shuleni kwa mdogo wako. Sawa mama. Nikamkabidhi mama hela huku nikitabasamu na kufurahi sana. Basi nikajisemea mwenyewe, nilijua mama atakasirika, kumbe na yeye amependa. Wow, imekaa vyema sana. Nilifurahi sana na kuendelea na mambo yangu mengine. Siku ya leo sikuwa na mawazo yoyote yale. Kwanza hela nilikuwa nayo, basi kichwa changu hakikuwa na mambo mengi sana ya kuweza kufikiria. Muda huu nilikuwa nipo mwenyewe nyumbani. Nikaamua kukaa sebuleni na kutazama zangu TV. Basi wakati natazama TV, nikapitiwa na usingizi mzito sana. Ila wakati nimelala, nilipatwa na jambo kama la usiku uliopita. Kuna kijana alikuwa ndotoni na kufanya na mimi tendo la ndoa, na nilihisi raha sana. Ila niliposhtuka nilikuwa tena nimechafuka kweli. Nikaogopa sana na kukimbilia chooni kwenda kujisafisha. Basi nikaingia chumbani kwangu na kujiuliza kuwa ni kitu gani hiki. Mara kuna message ikaingia, nikafungua, ilikuwa imetoka kwa yule kijana wa Facebook. Mke wangu Vanessa, wewe ni mwanamke mtamu sana. Kwa kweli hakuna mwanamke niliwahi kufurahi naye mapenzi kama wewe Vanessa wangu. Nilishangaa, kivipi? Au ni yeye ambaye ananiingilia? Na je, ye ni nani? Ni jini au nani? Mara kuna message ikaingia. Nikaifungua, ilikuwa imetoka kwa yule kijana. Mke wangu Vanessa, wewe ni mwanamke mtamu sana. Kwa kweli hakuna mwanamke niliyewahi kufurahi naye mapenzi kama wewe Vanessa wangu. Niliguna na kuogopa, kisha nikaamua kuijibu ile message kwa kuweza kumuuliza, umejuaje kama mimi ni mtamu? Message hii haikukawia sana kujibiwa, kwani ilijibiwa muda ule ule. Unajua ukimpenda mtu unakuwa na hisia naye sana. Kwa hiyo ni rahisi sana kujua utamu wake kama ambavyo mimi nimeujua utamu wako Vanessa wangu. Nikapumua kwanza na kumwambia, halafu mimi sio mpenzi wako. Nimeshakwambia kuwa mimi sio mke wako. Sawa Vanessa. Umesema sababu hatujaonana, ila hilo sio tatizo maana nina sifa zote za mwanaume ambayo wewe unamhitaji. Vanessa, nakupenda sana. Mimi ni mume wako na huwezi kunikataa. Kwa sasa sikuijibu ile text yake, kwani nilirudiwa na mawazo ya kufanya mapenzi na nijiuliza zaidi. Nina jini mahaba au kitu gani? Au kipi ambacho kimenipata? Niliwaza sana bila kupata majibu kabisa. Basi bwana, mama alirudi toka kwenye shule ya mdogo wangu na kukaa na mimi kisha akaanza kuzungumza. Kwa kweli Vanessa, umeokoa jahazi. Hata sijaamini kabisa hadi nilipomaliza kulipa ada ya mdogo wako shuleni. Nikatabasamu tu. Mama akaendelea kuongea, Unajua hadi sasa hivi sielewi hii bahati umeitoa wapi mwanangu. Kuna wanaume wa aina hii kweli duniani kweli? Nikamwambia mama, hata mimi sijui. Niliandika tu kuwa natamani kuwa na mwanaume tajiri, ndio huyo kajitokeza. Sijui ni kweli nimeokota dodo kwenye mwarobaini. Mama akacheka na kusema kuwa hii ni kweli mwanangu. Sikia sasa nikwambie kitu. Unatakiwa kumnyenyekea sana wewe mwanaume. Halafu jambo kubwa ambalo nataka kukufundisha ni kuwa unatakiwa kujitunza binti yangu. Hata ukiona naye usikubali kulala naye kabisa. Maana wanaume wengi wakilala na mwanamke ndio hamu zao huishia hapo. Kwa hiyo usilale naye kabisa mwanangu. Mwambie kuwa unamtunzia kwa ajili ya ndoa. Anaitwa nani? Hapa nikaguna kwa kweli, maana hata sijui jina lake la huyu mwanaume. Basi nikamwambia mama, kwenye Facebook pale ameandika jina lake Mr. Handsome. Sasa jina lake la kweli sijui na sijawahi kumuulizaga. Oh, sawa mwanangu. Nadhani atakuwa handsome kweli kweli. Ndio maana kaandika jina hilo eh? Nadhani itakuwa hivyo mama. Ila alisema kesho nionane naye. Nadhani ndio siku muhimu zaidi ya kumuuliza jina lake la ukweli. Mama akatabasamu tu na kuniambia tena kuwa sikia nikwambie kitu mwanangu. Hiyo kesho ambayo anataka kuonana na wewe, mwambie kuwa kutoka nyumbani ni ngumu hadi upate hela ya kunipooza mama yako. Halafu akikutumia unipe mwanangu, sawa eh? Mimi nimekuruhusu kabisa kuonana naye. Tena kwa moyo mmoja mwanangu. Nikamwitikilia mama kwa tabasamu pana kabisa. Kwa vile nilikuwa natamani kusuka nywele, nikaona isiwe shida. Kama hela ninayo basi ni vyema nikasuke nywele leo. Ili hata huyo kijana wa Facebook atakaponiona ajue wazi amekutana na mwanamke mzuri. Niliondoka nyumbani na kwenda zangu saluni. Nikachagua mtindo ninaotaka, walianza kunisuka. Ila kama kawaida saluni, hasa hizi za wanawake, huwa kuna stori nyingi sana za umbea, za kusema watu, za kuhadithiana mambo ya watu, yani huwa yanaendelea maeneo kede kede. Basi bwana, nilitulia nikisukwa na kusikiliza stori zilizokuwa zinaendelea, ambapo yule aliyekuwa akisimulia ndiye aliyekuwa kinara wa stori. Mwenzangu, Jack si alimkuta ya kumkuta? Mwenzie ndio akawa anajibishana naye. Mimi nilitulia tu kimya nikiwa nasikiliza stori zao. Yamemkuta wapi tena? Basi bwana, Jack alipata mwanaume. Ila mwanaume mwenyewe kumbe mlokole. Mwenzie akacheka sana na kusema kuwa ka Jack naye sasa yeye na ulokole wapi na wapi? Sasa nikuchekeshe shoga yangu. Yule mlokole akamwambia Jack kuwa waende kanisani. Sijui kwenye maombi huko. Ikawaje? Ro, kumbe Jack alikuwa ni jini mahaba bwana. Yaani hilo jini ndio alikuwa analala nalo. Jini mahaba tena? Ndio, alikuwa na jini mahaba. Hata sijui kama maombi yamemsaidia, ila anajifanya mpole kwa sasa, sema watu wameshajua siri yake. Na hapo ndipo ikabidi mimi niulize swali. Kwani mtu akiwa na jini mahaba anakuwaje? Na je, anajitambua? Yule dada akajibu, ndio anajitambua vizuri sana. Sasa ulale alafu kwenye ndoto wote unafanya mapenzi. Yaani hapo bila chenga ni jini mahaba tu. Linakuwa limekuvaa tayari muda huo. Nikauliza tena swali jingine. Sasa mtu anawezaje kulitoa jini mahaba? Yule mwingine naye akanijibu, wengine huwa wanakimbilia kwenye maombi, ila kwa uhakika zaidi bora uende kwa mganga tu, maana kule ndiko wanaweza kupambana na haya majini. Nilitulia maana sikuwa na jipya hapa. Waliendelea tu kuwasema watu hapa saluni na mimi nilitulia tu, ili hali nikijua wazi kuwa nikiondoka tu hapa nyuma nimeisha mwenzini. Haya bwana, usiku wa leo nilitamani sana kumweleza mama kuhusu hali yangu ya ndoto ilikuwa ikinisumbua kila siku, ila kiukweli sikuweza kumwambia kabisa. Basi bwana, nilioga zangu na kuweza kujiandaa kisha kuingia zangu kulala. Yaani nilipolala tu ndoto ya kufanya mapenzi ilikuja tena na nilijisikia raha sana. Ila baada ya hii ndoto niliamka na kukaa zangu huku nikiweza kuanza na kufikiria kuwa ni jini mahaba au vipi. Kama ni jini mahaba ni kama vile ambavyo walikuwa wanasema wale watu wa saluni walivyokuwa wanakiongea kule. Basi nikajiangalia na kuona nimechafuka tena. Ikanibidi niende zangu chooni kujisafisha. Nilikuwa na mawazo sana kuwa kama ni jini mahaba nifanye kitu gani, na sijui namna yoyote ile ya kuweza kumwelekeza mama, nitamwelezaje sasa? Basi muda kidogo meseji ikaingia kwenye simu yangu, ni ya yule kijana wa Facebook. Vipi Vanessa mke wangu? Naona muda wa kukaribia kuonana live umeshafika. Ni siku mpya imeanza. Basi nikatumia muda huo kumwambia nilichoambiwa na mama. Na ndani ya muda mfupi tu huyo kijana alinitumia 100,000. Nilishangaa sana. Ni usiku na sikujua anatumia kutoka wapi. Ila nikajisemea moyoni mwangu, Labda simu yake na hela, lakini mara zote alikuwa akitumwa kutoka kwa wakala. Haya bwana, hanipasi kujua zaidi. Kulipokucha nilimpatia mama pesa na kumfanya awe na furaha sana. Na kisha akaniambia, "Yaani Vanessa, wewe nenda tu kaonane naye. Na kama umemwelewa hata usisite kumleta nyumbani mwanangu. Ndio mume huyo. Mungu kaamua kukushushia baraka kwa namna ya tofauti." Mama alikuwa akiongea kwa tabasamu sana. Basi mimi na huyo kijana tulikuwa tukizidi kuendelea kuongea vizuri kabisa yani. Nilijiandaa kwa ajili ya kwenda kuonana naye na niliondoka nyumbani kuelekea sehemu ambayo tumepanga mimi na yeye kuweza kukutana. Nilipofika nilishangaa tu mtu kanigusa bega na kuniambia, "Vanessa mke wangu." Nikageuka kwa haraka na kumtazama, nikamkuta ni kijana mzuri sana aliyosimama mbele yangu. Je, kijana huyo ndio huyo ambayo sisi au mimi na wewe tunayemfikiria? Na je, kama ni yeye, amefikaje kwa wakati huo haraka haraka tu pindi ambapo Vanessa ameweza kuwasili? Hapa nikageuka kwa haraka na kumkuta ni kijana mzuri sana amesimama mbele yangu. Nilitulia kimya nikimwangalia tu. Basi akaniambia, ndio mimi Mr. Handsome wako Vanessa wangu. Nikawa kimya tu nikimwangalia. Akanishika mkono na kuondoka na mimi kwenye lile eneo. Kwa kweli nilikuwa kama nimepigwa shoti ya umeme vile, na nilikuwa nikimfuata kila anaponipeleka. Kisha alikaa na mimi ufukweni na kuanza kuongea na mimi. Ni kitu gani unapenda kufahamu kuhusu mimi? Nikapumua kwanza na kumuuliza, jina lako unaitwa nani? Akatabasamu na kuniambia, mimi naitwa Valentine, nimezaliwa tarehe 14 mwezi wa pili. Basi wazazi wangu wakaona ni vyema nipatie jina hili la siku ya mapenzi kwa kuwa ni mbeba mapenzi. Nikamwangalia na kumwambia kuwa unajua ni jina kama la mdogo wangu, ila lina tofauti kidogo sana. Yeye anaitwa Valentino na wewe ni Valentine. Akacheka na kusema, ndio vizuri hivyo, au wewe hujapenda Vanessa? Hapana, nimependa tu. Nikaendelea kumwangalia huyo kijana kwa mashaka kwa mbali, ila alikuwa ni kijana mzuri sana. Ni kijana ambaye ni rahisi kupendwa na kila mwanamke yeyote yule. Basi huyu Valentine aliendelea kuongea na mimi kwa kuendelea kuniuliza kitu ambacho natamani kujua kuhusu yeye. Basi akaniambia tena, nasubiri jibu lako Vanessa mke wangu. Niambie kitu gani ambacho unataka kufahamu kuhusu mimi. Nikawaza kidogo na kumuuliza, niambie wewe ni nani? Akacheka na kusema, nimeshakwambia mimi naitwa Valentine na nimejieleza vizuri kabisa. Ila ni kitu gani unachotaka wewe kukijua kuhusu mimi? Nikatulia tena na kumuuliza, je, wewe ni binadamu wa kawaida? Valentine akasimama. Hebu niangalie na uone kama kuna tofauti yoyote kati ya mimi na binadamu wengine. Tena kikubwa zaidi, mimi nina sifa zote za mwanaume ambaye wewe unamhitaji. Nilidhani swali lako ambalo lingefuatia hapo ni lini kuwa nije mkoa wetu. Sawa, ni lini utanioa? Hata leo kilipia naweza kukuoa Vanessa, ingawa najua wazi kuwa natakiwa kufuata utaratibu nyumbani kwenu, ila mimi nakupenda sana Vanessa wangu. Sikuwa na neno zaidi, maana hata maswali dhidi yake yaliisha ghafla kabisa. Muda wa kurudi nyumbani huu, aliniongoza hadi kwenye gari na kupanda humo. Sikujua kama alikuwa na gari la muda huu, ndio niliona. Kweli kabisa aliondoka na mimi hadi nyumbani kwetu. Kilichonishangaza ni kuwa sikumueleza nyumbani kwetu, ila tulifika kwetu nyumbani. Nikamuuliza, mbona tumefika bila mimi kukueleza? Valentine akacheka na kuniangalia kisha akasema, Vanessa, mimi naongozwa na akili yako. Nimekupenda kiasi kwamba nahisi kwenye mawazo yako. Sijui kama unajua kupenda Vanessa, ila nimekupenda na ninaishi kwenye mawazo yako tu. Ndio maana inakuwa hivi Vanessa wangu. Nikatabasamu tu. Kisha Valentine akasema, kesho nitakuja kuzungumza na mama yako. Kwaheri mke wangu Vanessa. Basi nilishuka kwenye gari na yeye aliondoka zake. Niliingia ndani na kumkuta mama akiwa sebuleni. Basi mama akaniambia, nimeona gari iliyokuwa imekuleta mwanangu Vanessa. Ndio huyo mwanaume? Ndio mama. Anaonekana atakuwa ni tajiri sana. Kwa kweli mwanangu una bahati sana. Mwambie kesho aje ili nionane naye na niweze kuongea naye pia. Nilimuitikia tu mama, ingawa hata Valentine mwenyewe alisema kuwa kesho atakuja kuongea na mama. Basi mama yangu akaendelea kuniambia kuwa kwa kweli mwanangu una bahati sana. Sijamuona kijana mwenyewe ila naona wazi kuwa una bahati sana kipenzi. Kweli na mimi nikiangalia angalia uniunge huko kwenye mtandao wenu wa Facebook ili nimpate baba yenu mwingine tajiri. Nimechoka kuishi kama mama mjane. Mama aliongea haya maneno huku akitabasamu. Kisha na mimi nikaenda zangu chumbani. Nilipofika chumbani nianza kujiuliza mwenyewe. Ni kweli nilipanga kuonana na yule mwanaume, ila sikupanga kuonana naye ufukweni.
Tumeenda ufukweni muda gani? Tulitumia gari au kitu gani? Ina maana sikuwa na wazo lolote wakati tunaenda ufukweni hadi tulipofika ufukweni. Nilijiuliza sana bila majibu yoyote yule. Muda huu ukaingia ujumbe kutoka kwa Valentine. Mke wangu Vanessa, nimefika salama na tayari nimekumisi sana. Natamani kuwa na wewe muda wote. Nikatabasamu, basi ujumbe mwingine ukaingia tena. Ukilala nami nitakuja kwenye ndoto zako mke wangu. Nakupenda sana Vanessa wangu. Hapa nikaguna, ila sikuweza kujibu meseji hata moja. Ile cha kushangaza, kwa muda mfupi tu nijisikia usingizi mzito sana. Basi nikajiweka kitandani na kulala. Nilipokuwa nimelala tu kama kawaida, niliota nikifanya tendo la ndoa na nilihisi raha sana kwenye ndoto. Nilivyoshtuka tu nilikuwa ni usiku tayari na nilikuwa nimechafuka kabisa. Hapa nikaguna na kusema, kweli naona wazi kabisa kuwa natembelea na jini mahaba mimi. Nitafanyaje sasa? Lazima nitafute msaada kabla ya kufanya jambo lolote lile. Nikawaza sana, ila mwisho wa siku niliamua tu kulala zangu. Siku ya leo mapema Valentine aliwasiliana na mimi ili kuweza kufika nyumbani na kuongea na mama yangu. Nilimkaribisha vyema na kumwambia mama kabisa. Basi mama aliandaa vizuri mazingira ya kumpokea Valentine. Na kweli kabisa Valentine alifika, alikuta mazingira yapo vizuri. Basi nilimkaribisha pamoja na mama yangu, akamkaribisha vizuri kabisa na alikaa na kuanza kuzungumza na mama. Karibu sana kijana. Asante sana mama. Nampenda sana binti yako na nipo tayari kumuoa wakati wowote ule. Oh, ni jambo zuri sana. Hapa ni kufuata tu taratibu zote zinazotakiwa. Valentine akauliza, kwani posa binti yako ni shingapi? Mama yangu akaropoka tu. Ni milioni 4 sababu binti yangu ni bado mbichi sana. Valentine akatabasamu na kusema kuwa huna haja ya maelezo mama, maana ukweli unajionyesha wazi. Vanessa ni binti mrembo sana. Basi Valentine akatoa bahasha za hela na kumwambia mama, posa hiyo hapo milioni 4. Mama akastaajabu sana na kusema, ila bado sijasema taratibu zingine. Usijali mama yangu, hizo taratibu zingine utaniambia tu na nitazitekeleza bila kujali kitu chochote kile. Nimeona cha muhimu ni mimi kuweza kutoa posa kwanza. Sikai sana mama yangu, naondoka. Basi bwana Valentine aliinuka na kuweza kuondoka zake. Mama bado alikuwa akistaajabu tu zile pesa alizopewa na Valentine. Kisha akaanza kuzihesabu, ni kweli zilikuwa ni milioni 4 kamili. Yaani mama alishangaa sana na kusema, nilikuwa nimeropoka tu hapa na sikujua kama atatoa. Niliropoka sababu nilijua ni lazima angehitaji punguzo. Da, huyu kijana ni wa aina gani sijui. Kweli umepata tajiri mwanangu. Mama alikuwa akitabasamu tu, kisha kainuka na kusema, ro, hebu ona sasa. Niliandaa na chakula cha kuweza kula na mgeni, lakini sijui imekuwaje chakula hiko hatujampakulia kabisa mgeni jamani da. Kisha mama kainuka na kuelekea chumbani na zile pesa. Nikamwangalia tu jinsi alivyokuwa na furaha ya kuweza kupata pesa zile. Nikaamua kwenda jikoni kuangalia mama alikuwa ameandaa chakula gani kwa ajili ya mgeni. Nilikuta chakula kama vile kimepakuliwa hivi na kuliwa. Basi nikajiuliza mwenyewe, ina maana mama alikula kabla ya mgeni kufika? Wakati najiuliza, kuna message ikaingia kwenye simu yangu. Nikaichukua na kuona imetoka kwa Valentine. Basi nikaifungua na kuweza kuisoma message hiyo. Kwa kweli mke wangu Vanessa, mama yako anajua sana kupika chakula kitamu. Je, mazonge ndio amekwisha kuanza na hicho chakula ni Valentine aliyopakua? Amepakua muda gani? Na amekula muda gani? Je, Valentine yeye ni nani? Ni jini au ni nani? Basi usikose kufuatilia katika kipande cha 5 cha simulizi nzuri kabisa ya Dark Birthday, Birthday Nyeusi. Kama ni kwanza unajiunga nasi, basi nikwambie tu subscribe channel yangu ya Mr. Love Simulizi ili kuweza kupata simulizi zingine nzuri kabisa. Gusa neno subscribe, lakini pia gusa alama ya kitufe cha kengele hicho ili kuweza kupata simulizi zetu pindi ambapo sisi tunakuwa naweka. Jina langu naitwa David Moses, Mr. Love. Hadi wakati mwingine, asante na kwaheri.